Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, kwa mara nyingine leo tumepata bahati kutembelea na mkuu wa wilaya ya Nachingwea Rukia Muwango ambaye ametembelea hapa studio kwa ajili ya kuzungumza haya na yale. Lakini kikubwa zaidi, unakumbuka mkuu huyu wa wilaya amekuwa akiendesha kampeni ya kupima na kuwatambua watoto wenye vichwa vikubwa, kampeni ambayo imepata sifa karibu maeneo mengi kutokana na namna ambavyo ilivyopata mwitikio wa wananchi katika eneo hilo. Basi karibu mkuu wa wilaya katika studio zetu.
Ya, asante sana, nashukuru.
Tunakaribisha tena fahamisha ya kufika hapa, naambiwa mara kadhaa zilizopita ukitufahamisha kuhusu hizi kampeni zako.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa ufupi unaweza kutueleza kampeni hii imefikia hatua gani? Maana kwa sababu tayari ushaizindua.
Niwashukuru sana Mwananchi Communications. Ni mmoja kati ya wadau ambao wamenisaidia sana kutangaza kampeni ile. Na mwitikio kwa sasa hivi ni mkubwa, kwa sababu kampeni ile ilikuwa ina lengo la kuwafanya wananchi waelewe kwamba kwanza huduma ipo kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi. Na sio ipo tu, ni bure, inatolewa bure katika hospitali yetu ya Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Mishipa ya Fahamu MOI Muhimbili.
Oh, ndio.
Yeah. Kwa hiyo tulifanikiwa kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Nachingwea inakuwa ndo center kwa ajili ya matibabu kwa watoto hawa. Na hasa kwa sababu madaktari walifika kwenye hospitali yetu wakakagua chumba cha upasuaji, wakaona kinakidhi kufanya operation watoto wenye matatizo hayo. Kwa hiyo wakati ule wale watoto walifanyiwa. Kwa hiyo sasa hivi wakitaka kuja kwa ajili ya kliniki hawaji tena MOI. Wanakwenda pale kwa sababu wale madaktari wameelekezwa baadhi ya vitu kuangalia. Kama kuna kitu ambacho, kuna jambo ambalo haliendi sawa kwa mtoto, basi wanamrefer kwenda MOI. Lakini lile ambalo wanaweza wanaliangalia wenyewe. Hiyo imesaidia sana. Kwa hiyo wananchi sasa wamejua kwamba tiba hiyo ipo, hawaendi tena kwenye tiba mbadala.
Na kwa nini sasa uliamua kuanzisha kampeni hii ambayo inaambiwa imekuwa mafanikio makubwa katika eneo la Nachingwea?
Yeah. Nachingwea, yeah. Niliamua kufanya hivyo kwa sababu niliona tatizo lipo. Lakini baada ya kuliona tatizo hilo lipo, niligundua kwamba wananchi hawana uelewa. Kwa hiyo ili wapate uelewa, nikaweka kitu kama campaign kwa ajili ya kuhamasisha, na walihamasika. Na si Nachingwea tu, karibia maeneo mengi ya Tanzania matatizo haya yapo. Lakini wataalamu, madaktari, kutokana na takwimu zao walinieleza kwamba waligundua kwamba kwa kusini mikoa ya Lindi na Mtwara watoto wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi wengi wanatoka huko. Kwa hiyo na mimi kwa sababu ni mkuu wa wilaya kwa eneo la Nachingwea ambao ni miongoni mwa wilaya za kusini, nikaona nitimize wajibu wangu kwa nafasi yangu.
Ndio, Nachingwea. Na kwa maana wale wote ambao mnawahamasisha na wanajitokeza kwenda kupima wanajigharimia ama kuna fungu maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kufanikisha matibabu?
Okay, kwa wazazi ambao wana watoto wenye matatizo haya, yani atagharamia tu nauli ya kumtoa nyumbani kwake na kumleta na kuja hospitali ya wilaya. Akifika hospitali ya wilaya akionekana matatizo yake lazima yafanyiwe matibabu MOI, basi anatafutiwa usafiri bure. Na akifika MOI, yani mpaka anafika MOI bure, sisi tunajua tunamsafisha vipi.
Ndio.
Lakini akifika MOI matibabu yanakuwa bure na gharama za mzazi anayemtunza mtoto yule inakuwa bure. Bure kwa maana serikali inachangia na wadau wengine wa maendeleo. Kwa hiyo matibabu yakamilika, anarudishwa nyumbani kwake.
Inaweza kuchukua muda gani tangu anaanza kutibiwa au anakwenda kambini au hospitalini kupata huduma hii mpaka anarejea nyumbani?
Ya, inategemea na tatizo la mtoto. Wengine wanakuwa na matatizo yani yako complicated. Mwingine tatizo lake simple kulingana na mzazi jinsi alivyowahi tangu mtoto ameanza kupata matatizo hayo. Unakuta mwingine alivyomzaa tu siku ya kwanza akagundua kwamba mtoto huyu ana shida hii. Basi akikaa miezi miwili mitatu mtoto akipata nguvu kidogo, basi matibabu yakifanyika kwenye umri huu inachukua muda mfupi. Yaani kwa sababu ni swala la kitaalamu nisingependa niende ndani zaidi. Lakini kama mtoto ana umri mkubwa kidogo itatumia muda mrefu kidogo.
Na kwa maana sasa zoezi hili ni endelevu ama linakwenda kwa kipindi maalum ambacho mmekitizama wenyewe?
Of course ile kampeni ilikuwa ni kwa ajili ya kuamsha mwamko, raise awareness Yani kuleta hamasa.
Mm. Kuleta hamasa na kuleta mwamko.
Sasa tatizo hili haina maana kwamba kipindi cha kampeni ndo tatizo lilikuwepo alafu likaisha. Hapana, watoto bado wanazaliwa na wengine hawakufanikiwa kupewa huduma katika kile kipindi cha kampeni. Kwa hiyo wanatumia kupeana taarifa kutokana na taarifa zile za kipindi kile, basi akipata sasa wasaa, akishatafakari, akiamua, anakuja. Kwa hiyo kwa sababu maisha bado yanaendelea, watoto wanazaliwa na wengine bado wanapata taarifa, zoezi ni endelevu kwa sababu hata tiba yenyewe ni endelevu. Yeah.
Na baadhi ya maeneo kumekuwa na ripoti hizi kampeni zinapoanzishwa, changamoto zinazohusishwa mila potofu, dhana, watu wanaogopa kujitokeza. Hata hizi chanjo zinazotolewa bure na serikali watu wanasita sana mpaka uongeze msisimuko wa kampeni. Sijui kwa nafasi ya Nachingwea ile hali ilikuwa vipi?
Yeah. Mwanzoni hali ilikuwa hivyo. Hali ilikuwa hivyo kiasi kwamba mimi Nachingwea nilipata mtoto mmoja ambaye alibahatika kuanza shule akiwa na matatizo hayo ya kichwa kikubwa.
Ndio.
Lakini waliposikia kwamba watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, walimu wanatoa taarifa kwamba kuna matibabu, yule mtoto alisitishwa kidogo kwenda shule ili kuepusha asije akadakwa akapelekwa kwenye matibabu kama hayo. Lakini baadaye mzazi yule alifuata utaratibu akaelimishwa kwamba hii ni tiba kwa mtoto, itamsaidia. Hivi unavyomuona hili ni tatizo. Kwa hiyo aliweza kufika kwenye matibabu. Kwa hiyo mtoto yule imekuwa sasa ni kama role model. Watu wanachukulia mfano hata fulani amepona.
Ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo ile imani potofu zinaendelea kupungua. Kwa sababu kwenye ile kampeni hata hao madaktari wa tiba mbadala, waganga wa tiba mbadala niliwashirikisha.
Na kabla tuja, ndio.
Nikawaambia msithubutu,
Kumbe pia kuna madaktari wa asili wanatoa huduma hizi.
hatuwaiti madaktari, waganga wa tiba mbadala. Of course wanatambulika na wengine wanajificha ficha. Kwa hiyo mimi kwa sababu wapo wengine wamesajiliwa na watambua, niliwaita kwenye ile kampeni. Walishuhudia yale maelezo ya madaktari bingwa, walishuhudia ushuhuda wa wazazi ambao watoto wamefanya matibabu na walivyosikia hivyo, na hata wao wenyewe walikuwa hawajui kama kuna matibabu kama hayo. Kwa hiyo wakati wenyewe wanatoa huduma hizo kwa wananchi na watoto wenye matatizo kama hayo, ilikuwa kwanza kujipatia kipato, pili kupata umaarufu, lakini tatu walikuwa hata hawajui kama wanasaidia au hawasaidii, kwa sababu kulikuwa hakuna matokeo chanya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo hata wao wamebadilika sasa.
Kabla tujabadilisha mada kidogo, vipi umeridhishwa na kampeni hii na una ndoto nyingine katika eneo lako la kuanzisha kampeni yoyote ambayo yenye mtizamo wa kiafya, wa kijamii?
Yeah. Yeah.
Okay, kuna kampeni nyingi zinaendeshwa hapa kwetu nchini na viongozi kama nyie wa wilaya mmekuwa mstari wa mbele katika maeneo haya.
Swali zuri sana. Mimi binafsi nafikiri wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba jamii inaelimika, jamii inapata taarifa. Unajua sio wote wanaoshiriki kwenye vyombo vya habari kuangalia, kuperuzi sijui hizi social media. Watu wakikosa taarifa sahihi wanapeana maneno ambayo ya kukatisha tamaa. Sasa nimekuwa nikiendesha kampeni kama hizi, sijaanza leo. Yeah, tangu nilipofika Nachingwea nimefanya kampeni kadhaa. Lakini baada ya ile kampeni kubwa ambayo tulifanya mwezi Machi mpaka Aprili, sasa hivi kuna kampeni ya afya yangu ambayo hususan inalenga upimaji wa VVU kwa wana Nachingwea na watu wengine ambao wanatoka maeneo mengine, maeneo ya jirani, upimaji wa VVU ukimwi. Unajua swala la upimaji wa virusi vya ukimwi, maambukizi ya virusi vya ukimwi sio jambo jipya.
Ndio.
Isipokuwa wataalamu na watafiti wamegundua kwamba wanaume wengi ni wazito kwenda kupima afya zao. Na hata takwimu za wale ambao wanahudhuria kwa ajili ya kupata matibabu ya dawa zinazofubaza makali ya virusi vya ukimwi, kwa Nachingwea takwimu zinaonyesha kwamba wanawake ni wengi mara tatu ya wanaume. Sasa haina maana kwamba wanaume wao ndio hawapati hizi athari. Maana yake ni kwamba wanaume hawajitokezi kwenda kupima. Na hii maana yake ni kwamba wanaume wengi wanategemea tu mke wangu majibu yake yakiwa fresh basi na mimi niko fresh. Kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo baada ya kampeni hii tunazo nyingine nyingi Sizitaji hapa ili niwape hamu ya kufuatilia.
Ndio, muda bado sio mwafaka. Haya bana, na sisi tunakutakia mafanikio mema katika kampeni zako hizo unazoendelea nazo.
Yeah.
Sasa hebu tubadilishe mada kwa ufupi tu tupate maoni mengine hali ya mambo yanavyokwenda. Vipi hamasa ya umaskini wananchi katika eneo la Nachingwea? Wanajishughulisha na masuala ya kujiondoa katika lindi la kiumaskini.
Yes. Yeah. Kwa sasa hivi wananchi wa Nachingwea wameamka. Wananchi wa Nachingwea wameamka baada ya kuona matokeo ya juhudi za serikali hii ya awamu ya tano, serikali ya rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ya kumkomboa mwananchi wa hali ya chini. Wakati ule zamani ilikuwa inaonekana kwamba mkulima ndio mwenye hali ya chini, lakini unajua sasa hivi mkulima ndio mwenye pesa. Sasa kwa Nachingwea tukisema wakulima ni 80% ya wananchi, zaidi ya 80% ya wananchi ni wakulima. Na kule wananchi wengi ambao wengi wao ni wakulima wamejikita kwenye shughuli za kilimo, hususan kwa mazao ya biashara ambayo kule ni korosho na ufuta. Kipindi cha katikati mbaazi nayo ilikuwa kwenye chati kama zao la biashara, lakini soko limeanguka kidogo. Kwa hiyo kwa mazao ya biashara ni korosho na ufuta, na hiyo inawapatia kipato kikubwa kabisa kwa sababu ya mfumo uliowekwa wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo wana uhakika wa kuongeza kipato chao na kuboresha maisha yao.